Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mkuu, crypto ni biashara ya matajiri na siku zote matajiri hawawezi kumfanya maskini kuwa tajiri. Watu wengi wanaamini kuwa wamesoma crypto, ukweli ni kwamba hakuna mbongo mjuzi wa crypto. Ikiwa unanunua token alafu unasubiri whales waje wanunue hiyo hiyo token ipande ndiyo upate hela, kuna elimu hapo ya kusema kuwa crypto au michezo ya matajiri tu. Na akaongea hapa, crypto haina kanuni, ni kama mchezo wa kamari tu. Ukibahatisha kununua token ambayo matajiri wamenunua, ikipanda ukapata hela, ndiyo bahati yako. Lakini haya mambo sijui bululani au bilishi, ni mchezo ya matajiri kutuingiza mkenke. Maskini kikawaida tu, ikiwa tuna two term of market, ilitakiwa mwaka huu ndiyo iwe shamla shamla za coin kupepea, lakini ndiyo kwanza maumivu yanaongezeka. Hiyo two term ya masoko iko wapi? Kwa hiyo wanaoamini kuwa crypto ni biashara waendelee kuamini, ila crypto sio biashara, ni michezo ya kihuni inayoendeshwa na matajiri. Wametoka kwenye makasino wamekuja kwenye crypto. Hakuna maskini anaenda kwenye kasino, utaliwa tu. Kwa hiyo menta wetu watulie, wameingizwa kwenye mkenke na sisi wakatuingiza kwenye mkenke. Hakuna bululani wala altcoin season. Ukiotea bahati matajiri wakabeti kwenye tokeni yao ulionunua, ndiyo bahati yako.
Ametisha huyo.
Ameshusha nondo huyo.
Eh, kashusha nondo. Sasa hapo unakutana na mamenta sasa, kudareki utawaambia nini? Full shit hapo.
E, ndiyo.
Yaani hapo mamenta watakutembezea matusi, watakuona wewe huna kitu, akili huna yani wenyewe ndio wanajua kila kitu.
Ehe, sana.
Yaani hapo waambii kitu. Ila sasa
Ni balaa bana.
yaani mimi hapa naendelea kuishikilia mizigo yangu, nimekubali hasara. Mara ngapi tunapoteza afu hazirudi?
E, ndiyo.
Wacha tuone.
Ni kweli, ngoja tucheki bana, maana soko hili.
Wacha tuone ndugu yangu, wacha tujionee wenyewe kwa macho yetu. Mwezi wa tatu si ndio huu hapo unaisha huu?
E, ndiyo.
Eh, haya ukiisha huu mwezi wa tatu utakuja wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, Disemba ndaa. Tunasherehekea Krismasi, tunaingia kwenye biarani. Haya, tutatembea na biarani, tutakuja kwenye biarani ya pili, tutaingia tena kwenye hiyo halving, kwenye hiyo halving tutaondoka 2028 hiyo kuna 29 tutaondoka hivyo, yani uzima tuangalie, je, itakuwaje huko mbele?
E, ndiyo, ni kweli.
Eh, sasa unapiga hesabu wakina Pepe tunakuja kuona wanalistiwa kwenye Binance. Ushaona?
Ndiyo.
Na saizi kwa sasa saizi sioni mtu ambaye anahangaika kufanya analysis yoyote ya token mwanangu.
Kufanyeje?
Kufanya analysis ya token
E, ndiyo.
hakuna, kila mtu yaani sasa imeshakata watu viganja.
Ukweli kabisa, hakai kabisa kufanya si oh, sasa hapa kuna circulating supply, si kuna hamuna, hamuna, naingia tu.
Hakuna yani hakuna. Hapa sisi tukae tu kwa kutulia, tutulie tu, soko litazungumza tu lenyewe tu, lishuke lipande, lisishuke, likipanda tutunue, lisishuke. Yani kwa mfano mimi niko ready, yani mimi nipo, kuna coin ya baadhi ya coin niliuzaga mwezi wa 12 ule, niko kuna mtu alikuja na shida, nilitoa kwenye token, nilitoa kama 1,500,000 hivi.
Ndio, ndiyo,
Kipindi hicho kina Simon wametoka tu kuja kuuza sokoni, nilinunua chap chap, wakanipa hela, nilinunua na ile coin inaitwa Tobi, ilinipa hela, nikaja nikauzaga, nikapata kama milioni moja kama na nusu.
ndiyo,
Sasa ni hiyo ni faida, maana nilinunua kipindi hicho bei ilikuwa ni nyasi. Sasa nilivyoziuza nikasema taziuza nakuja nirudishiage hela, nikakuta mama yangu zimetupu zile coin ambazo nimeziuza nazipata kwa bei nyasi.
ndiyo.
Yani niliuza token dola 250, nakuja kununua kwa toka kwa dola 25 za token za 250.
Eh,
Umeona? Kwa hiyo nikagundua kumbe sawa. Alafu kwanza soko sasa hizi mimi nishali target zote za soko nimeshazisoma.
Ndiyo.
Umeona, kwa mfano unakuwa bear run ya bear run ile ya kwanza ile.
Ndiyo.
Ile bear run ile sio kunatokea, unafanya spot.
Aha.
Kama sio spot, unaingiza hela kipanda kidogo, unachukua faida zako, unakaa pembeni. Umeona?
Ndiyo.
Unakuwa unaangalia token ambayo saizi kidogo ina trend, unaenda unainunua, ikikupa faida dola 50, 10, 15, unatoka sokoni. Unatulia. Ikifika pia bear run ya pili, sawa, kwenye mwezi wa sita sita hivi unaenda unanunua Bitcoin.
Ndiyo. Sasa hivi ninataka nikuulize, kwa mfano we ukiwekeza kwenye token moja dola 100, je, unatarajia kupata kwenye faida kama ngapi ili utoe, yani uwe unatoa kama mtaji sijui?
Kwa mfano mimi hapa kwa sasa hivi, mimi hapa nisikudanganye, mimi mpaka sasa hivi bado sijajijua.
Ndiyo.
Sawa, bado sijajua, lakini ukiisha huu msimu huu mwaka
Ndiyo.
tayari tutakuwa mimi na wewe tutakuwa tayari tushapata majibu kwamba sasa hivi kumbe token tutanunua mwezi wa fulani ya pili.
Ndiyo.
Sawa, yani halving ya pili, mwezi wa kwanza na wa pili.
Ndiyo.
Umeona, ndio muda wa kununua coin sasa. Maana coin ndio zinaporomoka vibaya mno.
Sana sana. Tuna ndiyo.
Umeona? Ila sasa kama huyu jamaa alivyosema hichi kitu, huu ni mchezo wa matajiri, mimi naweza nikakubaliana naye.
Ndiyo.
Sawa. Sasa matajiri wameshafanikiwa kujumlisha vichwa vya watu.
Ndiyo kweli.
Umeona, wameshafanikiwa kujumlisha vichwa vya watu.
Vichwa vya
Misimu yote ya nyuma ukiangalia kwenye historia hivi cycle zilivyokuwa zinaenda,